Usiku wa leo jitu refu, kimo chake alikuwa ni juu sana, amevaa nguo nyeusi mpaka chini, haonekani hata nyayo zake, alafu anapita ameiba mtoto mdogo, ameiba mtoto mdogo. Nikauliza Mungu nilipoamka ni nini? Akaniambia kuna mtoto anatakiwa kufa, mazingira ya kutatanisha. Huyo mtoto nimeona mtoto wa kike, nimeona mtoto wa kike. Naona nyumba, naona nyumba, naona nyumba, naona nyumba. Jeneza linatoka ndani, jeneza linatoka ndani, jeneza linatoka ndani, jeneza linatoka, jeneza linatoka, jeneza linatoka. Mungu ananiambia zuia mlango, zuia, zuia, zuia. Kuna mtu ana hofu ya mauti.
Sisi wa jeneza.
Eh?
Sisi wa jeneza.
Eh?
Sisi wa jeneza.
Wa jeneza.
Sisi wa jeneza.
Nilisema jeneza, mlijificha wapi? Eh? Ndio nyie wa jeneza. Haya, ingia, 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 ingia. Ingia kwenye jeneza jeupe. Ungue. Sema waungue. Mpaka waingie kwenye hiyo jeneza, kwenye hiyo jeneza kwa jina la Yesu. Kuna mtu uko hapa, shangazi yako ni mchawi, amekutokea mara nyingi kwenye ndoto, na nasikia wewe ni ndugu yake pendwa sana, shangazi upande wa baba, lakini anakuzuia kwa zawadi. Jesus. Ndivyo ilivyo. Inua mikono. Kuna uzito unakutoka sasa hivi. Naona anakuficha kwa zawadi. Kila ukimwona anakuwa karibu, kila ukimwona anajileta karibu, anajificha kwa zawadi. Naambiwa mfichue, asilete tena zawadi, maana kuna zawadi ya mwisho ambayo itakupendeza, lakini imebeba mauti.